Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Naam, ni hapa katika viwanja vya feri ambapo shughuli za uvuaji wa samaki zinaendelea na mashabiki hapa pia ambao wametoka katika maeneo mbalimbali wamejitokeza wakiwa wanaburudika kwa namna ambavyo kama unawaona hapo mbele wakiwa wanaonekana kwenye runinga yako, kwenye TV yako, kwenye simu yako kiganjani. Ni mwendelezo wa furaha kwa upande wa klabu ya Simba ambapo mara nyingi wamekuwa wakifanya shughuli hizi kuelekea katika mechi zao ambazo wanaziita ni kubwa, ni mechi za uwakilishi wa taifa, mechi ambazo Simba Sports Club inawakilisha taifa, ambapo imekuwa ni timu pekee iliyobaki kuwakilisha taifa la Tanzania. Sorry mwanangu, sorry. Bwana meneja wa habari yupo hapa feri kivukoni kwa wavuaji samaki hapa ambao anataka kuzungumza nao kuelekea katika mechi hiyo ya Jumapili, na hapa ameamua tu kupitia ni ziara yake leo, ipo sana feri, ametoka Kigamboni na amekuja kumalizia hapa feri, pamoja na kwamba anachoka namna gani, lakini bado.
Shamla shamla hizo zikiwa zimemalizika na watu sasa wanarudi upande wa pili kurejea majumbani kwao kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, vibe kama lote.
Unavyoona sasa wanaingia katika soko la samaki. Watu wanaingia.
Pamoja na hali hivyo, lakini umejitokeza kwenda kujumuika na mashabiki wenzako. Nini kimekusukuma zaidi?
Kwa kwanza mimi kwanza ni mpenzi na mshabiki wa Simba tangu zamani, tangu miaka ya 90 nilikuwa nikichezea Simba kabla sijapata ajali. Kwa hiyo ni kitu kipo ndani ya moyo wangu, ni kitu kipo kwenye damu yangu.
Baada ya kuonana na meneja wa habari wa Simba Sports Club, umejisikiaje moyoni mwako?
Kwanza najisikia furaha kabisa. Nimpongeze pia kwa kazi hii nyingine ya leo tena. Ni ubunifu wa kipekee yake kabisa katika kuelekea kukuza mpira wetu wa Tanzania na kuonyesha nini ambacho kinatakiwa kufanyike ili kuweza kuweka hali ya mpira basi ikawa pamoja. Unajua mpira wanasema ni amani, mpira ni umoja, na vile tuna kauli yetu Simba nguvu moja. Kwa hiyo nimpongeze na najisikia furaha kabisa kuwa katika sehemu ya hamasa ya kuipeleka Simba nusu fainali na hatimaye fainali.
Bwana, shukrani sana.
Ya, asante sana.
Una furaha?
Yaani na furaha. Huyu ni mnyama bwana. Hamna timu nyingine Tanzania hii. Ni mnyama ndo mwenyewe.
Sawa, tuambie kuelekea mechi yenu dhidi ya Orlando. Unaambia nini?
Leo tunaambia ushindi upo pale pale. Hawatoki kwa Mkapa. Hawatoki.
Sawa, tuambie wanasema
Lupaso afi, yani Lupaso hatoki mtu. Lupaso hatoki mtu. Kila anayekuja anakufa. Lazima atakufa tu. Pale ndio Lupaso. Asanteni sana.
Kikosi unakionaje kikosi?
Kikosi kipo vizuri vile vile. Hakuna nani wala nani. Simba peke yake.
Hiki ambacho wanachokifanya viongozi wa Simba kutembelea mashabiki wao maeneo mbalimbali, wewe unakizungumziaje?
Yaani ndio anafanya vizuri, hamasa inaendelea pale pale. Hamasa hii ndio mzuri, ndio wajua kama Simba ipo.
Unaenda uwanjani lakini?
Naenda.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye unatamani siku hiyo aweze kutupia nyavuni?
Yaani Morrison peke yake.
Morrison.
Morrison nampenda zaidi.
Mwingine?
Chama. Chama.
Shukrani.